Okay, kuna kitu nataka, there is an information nataka kupitisha kwenda kwa Wakenya, na hii kitu ni kitu inaendelea saizi. Unapata kijana wa Kenya mwenye amezaliwa Kenya akienda kuchukua ID analipa 300 ndio atolewe afanywe biometric ya ID. ID ni identification card ili kujiregister kuwa Mkenya after umefikisha 18 years. ID yako ikipotea unalipa 1000, ngiri moja. Ngiri moja Kisii kwetu, kwa hiyo ngiri moja hizo ni gorogoro 10 za mahindi. Umelisha watoto wako wiki 2 ama wiki moja. Now ID yako ikipotea unapeleka ngiri moja. The same ID yenye nilichukua kwa uongozi wa Kibaki, Emilio Kibaki, akachukua for free, haijaipotea hadi wa leo. ID yangu ni zile za zimeanza na 28, zile za kitambo. So lakini kwa huu uongozi wa William Ruto, sijui nimuite president ama nimuite imposter. Kuna wa Burundi, there is a watu wanatoka Burundi, wa Somalia, Al-Shabaab wenye nani Aden Duale anaingisha Kenya. Na hii ni kitu nawaambia ukweli, siwadanganyi. Aden Duale anaingisha wa Kenya, wa Somalia huko kwa Al-Shabaab, kutoka kwa Al-Shabaab huko. Nawaambia ukweli, nilizama Al-Shabaab wanaingishwa Kenya, wengine wanatoka Congo, wengine wanatoka Burundi na some of them wanatoka Rwanda na some few from Tanzania. Wanaingishwa Kenya, wengine wanapelekwa North Eastern, wengine wanapelekwa Eldoret kwa kina William Ruto, wanapatiwa ID for free. Foreigner anakuja Kenya, si Mkenya, hajazaliwa Kenya, baba yake hakutomba mama yake hapa Kenya akamzalia hapa Kenya. Just a foreigner is a terrorist from Somalia. And you know what is happening in Somalia right now. Somalia kuna materrorist. That is where Aden Duale gurubu yake inatokanga. So Aden Duale ameamua kutoa Masomalia huko, anawaleta Kenya, anawasaidia kupata ID. Ili 2027 ikifika wawapigie kura, wapigie William Ruto kura. Kufika next year, vijana, nawaambia tu ukweli, wale wenye mnataka kwenda kuvote 2027, shikeni ID saizi. Ikifika next year maybe mwezi wa 8, wa 9, wa 10, hakuna ID zitatolewa. Utashika ID itakuwa mandani. Hii ID yenye inakuwa mandani is the same ID yenye William Ruto anapea Al-Shabaab. Hakuna kitu yenye nachukia kama wa Somalia. Those people are the terrorists. Hao wenye nani Aden Duale anaingisha hapa Kenya. Anasmago anawaingisha hapa Kenya. In fact ikifika around 10 years from now, materrorists watakuwa huku Kenya wengi sana. Courtesy of William Ruto and Aden Duale. Amewatoa Somalia, amewaleta Kenya. Anawapatia ID for free. Identification cards za Kenya for free. Ilihali Mkenya mwenye amezaliwa Kenya, Mkikuyu mwenye amezaliwa Kenya, Mkisii mwenye amezaliwa Kenya, Mkalenjin mwenye ametoa meno nje amezaliwa Kenya, Mjaluo Mluhya mwenye amezaliwa Kenya anapatia na 300 ndio afanywa biometric ya ID. The same ID yenye William Ruto anapewa Somalia for free. So that ikifika 2027 wakuje kumpigia kura. Wacha niwaambie wa Kenya, huyu mwenye amekalia hii kiti ni shetani. Wacha tu niwaambie ukweli. This person mwenye amekalia hii kiti ya urais wa Kenya, mwenye ako State House ni mashetani. William Ruto hana roho ya utu, hana roho ya utu ya wanadamu. William Ruto hajali wa Kenya. So long as bibi yake ameshiba, so long as yeye amekula ameshiba, hataki kujua vile Wakenya wengine wana survive. Saizi Wakenya wanalia, hakuna pesa, chakula imeenda juu. Ile mafuta yenye mlikuwa mnadanganywa hapa, Dennis Itumbi huyu mwenye hajai oa ajui kutongoza wasichana, anawadanganya eti mafuta imeteremka hapa kwa supermarket. Leo nimeingia kwa supermarket ya Naivas.
1 liter ya mafuta iko 400. Na kama nadanganya, ingia supermarket yoyote uingie uangalie 1 liter ya mafuta inauzwa pesa ngapi kwa supermarket. Hii ndio Kenya Wakenya wanataka tuishi. Hii ndio Kenya Wakikuyu na Wakalenjin walipigia Ruto kura, walikuwa wanataka tuishi. Tumeacha, wacha tuteseke vile mlikuwa mnataka. Alafu nipate mtu, nipate malaya mwenye anapiga kelele anasema eti anataka kutetea Gachagua amefutwa kazi. Hao watu wote wanastahili kwenda nyumbani. William Ruto, Gachagua nyumbani. Mmoja akienda Mathira, sijui ni Mathare ama Mathira, mwingine akienda Sugoi. We get a new leadership ya hapa Kenya. Hii Kenya imekojolewa, hii Kenya imepatiwa supu ya sewage, hii Kenya imenyambiwa, hii Kenya imetombwa na kila. Wacha nikwambie ile leadership yenye iko hapa Kenya is wako wote fact. But one day, Mr. William Ruto, one day, hata kama si sisi tutakutoa kwa uongozi, one day utatoka hapo State House na one day utaingia Kamiti. Sikudanganyi, one day, hata kama itachukua 50 years, utakalia hiyo kiti 50 years. One day utatoka State House na utaingia Kamiti, na zile pesa zenye zote zenye umeibia Wakenya, zile pesa zote zenye Rigathi Gachagua ameibia Wakenya zitarudishwa. Wacha tu niwaambie, kuna rais ataingia, hata kama si Mkisii, hata kama si Mkikuyu, hata kama si Mluhya, hata kama si nani, kuna mtu atakalia hiyo kiti one day, na watu wenye wameiba pesa zote zitarudishwa. One day William Ruto atatoka kwa uongozi, hata kama tutakuwa tumekufa hii generation yetu, but what I know, William Ruto hatakalia kiti ya urais miaka yote, na yeye siku moja atakuwa raia, na hiyo siku yenye atakuwa raia, atakuwa raia akiwa Kamiti. Vile umetesa Wakenya, vile umetutesa vijana, tumeenda shule tumesoma na hakuna kazi. Unasimama juu ya gari alafu unadanganya Wakenya tunaenda kuwapatia kazi. Kazi ni kuwaibia pesa. Wacha nikuulize William Ruto, unatuona kama matako yako? Ni nini shida ilikuwa wapi na NHIF? Shida ukabadilisha juu umeleta SHIF. Chenye ungefanya tu hiyo jina NHIF ungelitain jina NHIF. Pesa uweke pesa kwa NHIF. Hizi ujinga zote zenye unatuambia ziko kwa SHIF nini, ungechukua hizo uweke kwa NHIF. Mimi hakuna siku nitaregister hii ujinga ya William Ruto eti ni register SHIF ama nini. Wacha nigonjeke niende nilipe cash. I will never register hizo ujinga, siwezi. Wacha nikuwe mgonjwa niende nilipe cash. Mimi kitu yenye inaitwa free fertilizer ya William Ruto, kitu yenye inaitwa SHIF, sijui SHIFA nini, anything to deal na William Ruto, I will never do it. Mimi ni mtu wa ODM na I know damu kidogo ya baba iko kwa serikali, ingine iko kwa opposition, lakini hata baba aseme nini, mimi I will never support William Ruto. I will never support hivi, I will never support William Ruto. That guy I will never support. Hata kumpigia kura siwezi. Ni heri kama kutakuwa na shetani na William Ruto kwa ballot, nitapigia shetani. Wakuwe wawili, shetani na William Ruto kwa ballot, nitapigia shetani, lakini not William Ruto.